Bwana ni mwema wakati wote. Napenda kuwakaribisha katika juma letu la ATAPE, wanataaluma pamoja na wajasiriamali, ambalo limeendelea kuwa mbaraka katika juma hili, na leo pia tunalo somo zuri ambalo linasema kazi ni maisha na maisha ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linasema kazi ni maisha, maisha ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ni miongoni mwa kitu ambacho Mungu alimpatia mwanadamu. Haleluya. Baada ya mwanadamu kuumbwa na Mungu, na huyu mwanadamu wa kwanza ambaye alikuwa ni Adam, lakini pia na Hawa, walipomaliza tu kuumbwa ile siku ya sita, Mungu aliwapatia pia jukumu la kufanya kazi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26, neno la Bwana linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote, pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, kwamba baada ya uumbaji wa mwanadamu kukamilika, Mungu akampatia agizo la kufanya kazi. Kazi ni shughuli yoyote ambayo ni halali mbele za Mungu, ambayo inakusaidia kupata mahitaji ya kila siku, mfano mahitaji ya chakula, mavazi, malazi na kadhalika, na hata pia kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo kazi ni shughuli yoyote ambayo inakuingizia kipato na shughuli hiyo iwe halali. Kwa hiyo Mungu wetu hakuumba mwanadamu akae akiwa amebweteka bila kufanya kazi. Mungu alimuumba mwanadamu ili afanye kazi, shughuli mbalimbali. Na watu wengine wamefikia mahali wamefikiria kwamba huenda kazi ilitolewa kama laana. Kazi ilitolewa na Mungu kwa Adamu na Hawa kama baraka, sio laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tangazo la kazi Mungu alilitoa kabla ya dhambi kuingia. Ndio maana akamwambia Adamu ailime bustani na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi na vijana wengi katika ulimwengu wa sasa wanawaza na kusema ya kwamba kazi ni dhambi, ni utumwa. Hapana, kazi ni mbaraka. Ndiyo maana Mungu akatupatia ili tuweze kufanya kazi. Na kazi kubwa ambayo Mungu alimpatia huyu Adam pamoja na Hawa ilikuwa ni kazi ya kutawala. Na kutawala inamaanisha kusimamia, kutunza, kuangalia, kudhibiti au kunidhamisha. Kwa hiyo Mungu alipomuumba Adam na Hawa akamwambia ailime bustani na kuitunza, lakini pia akampatia mamlaka ya kutawala vile ambavyo ni viumbe vingine, na akaambiwa ya kwamba avitunze, avilinde, avidhibiti, aviangalie, aweze kutoa nidhamu katika kuvitawala hivyo viumbe vingine. Mwanzo 2:15 inasema kwamba Adam na Hawa alipaswa kuilima na kuitunza bustani ya Edeni. Kwa unaona kwamba Mungu akumuumba mwanadamu aweze kukaa tu bila kazi. Baada tu ya kumuumba mwanadamu na kukamilisha, akamwambia alime na kuitunza bustani. Kwa hiyo utaona kwamba kazi ilitolewa kabla ya dhambi haijawepo, na kazi ilitolewa na Mungu kama baraka. Kwa hiyo wanadamu wote katika ulimwengu huu wanapaswa kufanya kazi. Wakristo wote wanapaswa kufanya kazi. Ndio maana Mungu alitoa kazi kama baraka. Kwa hiyo mwanadamu alipaswa kuwajibika katika kazi na sio kukaa tu, maana kazi ni baraka, sio adhabu au dhambi. Kazi inaleta furaha, inaleta baraka na kukuza akili na tabia ya mwanadamu, kupata mahitaji yake yote ya kibinadamu. Mtu asipofanya kazi hawezi kupata mahitaji yake ya msingi, hawezi kupata nguo, hawezi kupata chakula, hawezi kupata maradhi, hawezi kusaidia watu wengine. Lakini pia mwili wake na akili yake haiwezi kukaa sawa. Kwa ili aweze kuwa mwanadamu aliyekamilika mwenye akili timamu, ni lazima afanye kazi. Ndio maana Adam na Hawa walipaswa kuwajibika katika kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nabii wa Mungu Ellen G. White anaandika kwenye kitabu kile cha Maisha Yangu Leo, toleo la kwanza, ukurasa wa 134, anasema hivi: Adam na Hawa walikabidhiwa jukumu la kuitunza bustani, kuilima na kuitunza, japo walikuwa matajiri wa vyote ambavyo Mungu wa mbinguni angeweza kuwarithisha, lakini bado hawakutakiwa kukaa kivivu. Kazi yenye tija ilikusudiwa kuwa baraka kwao ili kuimarisha mwili, kupanua akili zao na kukuza tabia zao njema. Kitabu cha mwandishi huyu Ellen G. White ambacho kinaitwa Maisha Yangu Leo, toleo la kwanza, ukurasa wa 134, kinatukumbusha ya kwamba pamoja na Adamu kupewa viumbe vyote kuvitawala, lakini bado Mungu alitaka afanye kazi. Ndio maana akamwambia ailime bustani na kuitunza. Kwa hiyo na sisi leo hatupaswi kukaa bila kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu kazi ni baraka na sio laana. Lakini pia kazi ni kuwajibika kupata mahitaji yako ya kila siku ambayo ni chakula, mavazi, lakini pia maradhi, lakini pia na mahitaji mengine, lakini pia na kutengeneza kazi ya Mungu. Kazi ina faida. Kitabu cha Mithali 14 mstari wa 23, neno la Bwana linasema, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Kwa hiyo mtu ambaye afanyi kazi na anakalia tu kuwa mtu wa maneno maneno na haelekezi katika kufanya kazi, huyo mtu ana maana katika maisha yake, mara ataishia kuwa na hasara ya kukosa mahitaji yake yote. Kitabu cha Mwanzo 3 sura ya 19, Biblia inasema kwamba mwanadamu atakula kwa jasho. Kwa hiyo kauli hii Mungu aliitoa kama msisitizo wa kumwambia mwanadamu aweze kufanya kazi, maana mahitaji yake kama chakula, mavazi, malazi, na apate mahitaji ya ziada na kuwasaidia watu wengine yanapatikana kwa kufanya kazi peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika ulimwengu huu tunaoishi, tusiishi Katika maisha ya kutegemea miujiza, kwa sababu muujiza uliishia kwa wana wa Israeli wakati wakiwa jangwani, wakashushiwa chakula na Mungu, chakula cha mana wakala wakiwa jangwani. Baada ya hapo Mungu hajawahi kufanya biashara tena ya kushusha chakula kutoka mbinguni. Kwa hiyo tusiishi maisha ya miujiza kwamba tutapata mahitaji na pesa kwa miujiza. Hakuna maisha ya miujiza, kuna maisha ya kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vijana wa kiume na wa kike katika kipindi hiki na Wakristo wote waache kuishi maisha ya miujiza, waishi maisha ya kufanya kazi, maana Mungu ameahidi katika kufanya kazi atabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama hufanyi kazi, Mungu atabariki nini? Hamna kitu cha kubariki, maana hamna kazi. Lakini kazi ikiwepo, baraka pia zipo, maana Mungu ndiye ameahidi. Kwa hiyo tunapaswa kutumia muda mwingi katika kufanya kazi ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo ili baraka zije ni kufanya nini? Ni kufanya kazi. Ukifanya kazi, baraka zinakuja. Ukitaka baraka, fanya kazi. Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu na siri ya mafanikio katika maisha yetu. Baraka, fanya kazi. Fanya kazi, baraka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna maisha ya miujiza. Mwandishi maarufu Ellen G. White katika kitabu chake cha Elimu ya Kweli ukurasa ule wa 214 anasema hivi: katika uumbaji kazi iliwekwa kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikusudiwa kuleta maendeleo, nguvu na furaha, hali iliyoleta mabadiliko katika dunia ya kipindi hicho na kipindi cha sasa. Kupitia laana ya dhambi imeleta mabadiliko katika hali ya kazi pia, ingawaje watu wamekuwa na wasiwasi, uchovu na maumivu, bado ni chanzo cha furaha katika maendeleo. Pamoja na kwamba kazi ilitolewa kama baraka baada ya uumbaji, lakini pia dhambi nayo ikaleta changamoto ya maumivu, ikaleta changamoto
Hizi tunazoziona katika ulimwengu huu zinapaswa kutufanya tufanye kazi na sio kuacha kufanya kazi. Katika kufanya kazi kuna faida, na leo nitakupatia tu faida chache, najua zingine unazifahamu. Faida za kufanya kazi. Faida ya kwanza ya kufanya kazi, kazi ni chanzo cha furaha katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayefanya kazi ni lazima Mungu atambariki, na Mungu akishambariki atapata furaha, kwa sababu atapata mahitaji yake yote kama mwanadamu. Kwa hiyo tunapofanya kazi tunaruhusu furaha iwepo katika maisha, lakini kama hufanyi kazi hauwezi kuwa na furaha. Kwa furaha hii inaandamana na furaha inayojengwa katika mwili. Mwili unakuwa imara, unakuwa na afya njema, lakini pia maisha yako ya kiroho yanakuwa salama, kwa sababu unapofanya kazi na kushughulisha akili hauwezi kupata muda wa kufikiria na kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo maisha yako ya kiroho pia yanastawi vizuri, lakini pia hata akili yako inakuwa active kuanza na kufanya maamuzi kwa usahihi, maana akili ambayo haifanyi kazi ni karakana ya shetani katika mambo ya uovu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amebweteka hafanyi kazi, shetani ni rahisi kuingia kwake na kumuongoza kufanya mambo mabaya. Lakini mtu ambaye anafanya kazi hawezi kupata muda wa kufikiria mambo mabaya, anafikiria juu ya kile anachokifanya, hususan kazi. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kufanya kazi inakusaidia kuwa kazi inakusaidia kuwa chanzo cha kuleta furaha katika maisha, kwa sababu unapofanya kazi Mungu anakubariki na unapata mahitaji yote.
Lakini pia faida ya pili, kazi inakusaidia kujilinda juu ya majaribu, kwa sababu mtu ambaye anafanya kazi anapata uwezekano wa kupata kila kitu anachokihitaji, lakini mtu ambaye hafanyi kazi hawezi kupata kila kitu. Kwa hiyo ataingia kwenye majaribu, na akishaingia kwenye majaribu lazima atatenda dhambi. Ndio maana leo hii tunaona watu wanaiba, tunaona watu wanafanya udanganyifu, wanachukua vitu vya watu. Ndio maana tunaona utapeli unaendelea duniani, sio ni sehemu zote. Watu wakipatikana mahali ambapo watu ni wavivu katika kufanya kazi, lazima wanafanya wizi. Ndio maana watu ambao wameajiriwa, ambao ni wazembe katika kufanya kazi kwenye taasisi, wamemwajiri, badala ya kufanya kazi apate kipato chake cha halali, unakuta kwa sababu ni mzembe kufanya kazi, unakuta anakuwa ni mwizi. Kwa hiyo watu wote wazembe ambao hawafanyi kazi kwa bidii wanajaribiwa na kuingia katika changamoto ya kuiba. Lakini kwa mtu yule anayefanya kazi anapata faida ya kuweza kuepukana na masuala ya majaribu. Faida nyingine ya tatu, kazi inaleta heshima ya mtu katika jamii. Mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, kwa weledi, kwa umakini mkubwa, lazima Mungu atambariki, hawezi kupungukiwa. Lakini pia jamii inamheshimu, maana sio tegemezi. Wazazi wanamheshimu, kanisani anaheshimika, hata jamii inayomzunguka inamheshimu kwa sababu ya utendaji wake wa kazi. Lakini pia Mungu anamheshimu, maana ametimiza agizo la nani? La Mungu la kufanya kazi. Faida nyingine ya kufanya kazi, kazi inaongeza urefu wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwili unaushughulisha, akili unaishughulisha, lakini pia roho yako pia inashughulika. Kwa hiyo unaposhughulisha mwili wako katika kazi, unasababisha afya yako iendelee kuwa imara, usipate magonjwa mbalimbali. Na unapofanya kazi kwa bidii na kujituma, afya yako pia inaimarika. Kwa hiyo kazi inaleta na kuongeza ongezeko la urefu wa maisha. Lakini kwa mtu ambaye hafanyi kazi, unakuta ananyemelewa na magonjwa kila wakati anaumwa, kila wakati anaumwa, kwa sababu ya kutokufanya kazi. Kwa hiyo tufanye kazi za mikono, tufanye kazi za kuajiriwa, tufanye kazi za kujiajiri. Zina faida kubwa ya kufanya akili na mwili kuwa imara na afya kujenga. Kitabu cha Methali 17 mstari wa 22 inasema hivi: moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Yaani mwili ambao haufanyi kazi, akili ambayo haifanyi kazi inaleta huzuni na hasira katika maisha. Kwa hiyo watu wangeelewa siri ya kufanya kazi, watu wengi wangefanya kazi na maisha yao pamoja na afya zao vingekuwa imara zaidi. Lakini pia Mungu amesema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 9 kwamba siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Kwa hiyo Mungu anajua siri kubwa katika kufanya kazi, ndio maana alituagiza. Alijua tutapata furaha kwa kufanya kazi, alijua itatuepusha katika majaribu kazi, lakini pia alijua kazi inaleta heshima, lakini pia Mungu alijua kazi inaongeza urefu wa maisha. Ndio maana akatuambia tufanye kazi kwa siku ngapi? 6, na siku ya saba tupumzike. Haleluya. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 10, neno la Bwana linasema, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametuambia tuchape kazi.
Kwa bidii, na tukifanya kazi atatubariki. Hatutaweza kuwa ombaomba, hatutaweza kuwa watu wa kuhitaji msaada na kutegemea watu, kwa sababu ya kufuata kanuni ya Mungu ya kufanya kazi. Kwa Mungu anawakumbusha washiriki wote kufanya kazi. Mungu anawakumbusha wanadamu wote duniani kufanya kazi, lakini pia Mungu anawakumbusha wanaATAPE wote, wanataaluma pamoja na wajasiriamali wajitume kufanya kazi kwa bidii, na wakifanya kazi watafanikiwa. Hakuna mtu ambaye Mungu amemwandikia kutokufanikiwa. Mungu amewaambia wanadamu wote wafanye kazi na wafanye nini? Wafanikiwe. Kwa hiyo acha kujitamkia maneno ya kutokufanikiwa katika maisha yako. Sema hii kazi siwezi kufanikiwa. Mungu hajasema kazi fulani ataibariki, kazi fulani hawezi kuibariki. Kazi zote ambazo ni halali Mungu amezibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidharau kazi unayoifanya, ili mradi kazi hiyo iwe halali. Ikiwa halali, Bwana ameibariki na utafanikiwa. Haleluya kanisa. Jioni ya leo Mungu anahitaji tuishike kanuni hii ya kufanya kazi na tutafanikiwa. Na katika kufanya kazi na kupata mahitaji yetu yote na baraka ambazo Mungu ameziahidi katika kazi, tutakapofanya kwa bidii, tutafanya pia tutafanikisha pia kujenga ufalme wake. Maana ili tuweze kujenga ufalme wa Mungu unahitaji hela, unahitaji watu wachapakazi, inahitaji watu waliobarikiwa katika kazi ili waweze kufanya kazi ya Mungu, waweze kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo rafiki zangu na wapendwa katika Kristo, imetupasa tufanye kazi kwa siku 6 bila uvivu, ili tuweze kubarikiwa katika maisha yetu na tuweze kufanya kazi ya Mungu. Hapo ndipo tunapofikia mwisho, na niwaalike tuweze kusimama ili tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunashukuru sana kutukumbusha kufanya kazi. Kumbe Baba, kufanya kazi Mungu wetu umeahidi baraka. Lakini watu wengi na vijana wengi, wanaume na wanawake wameshindwa kufanya kazi. Na wakati mwingine watu wengine wamejidanganya kuishi kwa kutegemea miujiza, eti wanahitaji waombewe ili waweze kupata. Kumbe siri ya kufanikiwa katika maisha haya kumbe ni kufanya kazi. Baba, ninaomba ukatusaidie, ukatuongoze, ukatukumbushe kila mmoja akafanya kazi yake kwa bidii, na Bwana ukambariki, ili tuweze pia kufanya kazi yako, ili tuweze kujenga ufalme wako, lakini pia na maisha yetu yaweze kuendelea kwa kupata mahitaji yetu yote kupitia kazi. Asante Mungu wetu, maana umesikia na utatusaidia na utatubariki pia kila mmoja wetu, na hata yule msikilizaji pia utambariki katika jina la Yesu Kristo, amen.